Do you even know Kemi's history? Wewe unajua Kemi ako na mamake hapo? Ama unafikiria alimuinvite kuja ndio ulikuwa unasema sijui nini, ati sijui anatombewa sijui hapo sijui nini? Zile vitu zote uliongea. Useless idiot. Wewe si tuliletewa kwenu? Hatukuletewa kwenu na Lady J? Eh? Mtoto wa politicians, mtoto ameishi kwa Raila. Hatukuletewa kwenu. Mimi sikuona anything, niliona place inakaa abandoned. Sikuona anything. Wewe utukome. Takataka wewe. Wacha tu nikupatie hapo ka relevance kidogo kenye ulikuwa unataka. Ati uko hapo umefungua live, umeambiwa ulipe deni ya chama, umefungua live hapo kunini ku address JB na choo. Come with something new, tumechoka na hizo story za choo. Enda ukakunie huko. Umbwa. Enda ukunie. Juu hata choo ya mamangu haiwezi pita kwa mlango, umbwa hii. Enda ukunie huko. Hasira ikutoke. Mboka haikuivana vizuri. Enda kapiganie manini michango na huko. Wewe unaita watu product of nini? Na niliwaambia ni hizi michango ni mboka. Mliona hapa akinini akisaidia, akijaribu kusaidia, nini kuchangishia Sharon, si kumsaidia, kumchangishia Sharon, kuingia kwa mboka ya sasa it's clear ni mboka because you are not supposed to call people like that at products of poverty. Unaita mtu product of poverty na wewe mwenyewe uko homeless. Wewe mwenyewe unakopa watu right, left, center na uwarudishii. Hati unasema huku niambia hauna PayPal. Eh? Kuna watu wengi unaambianga hauna PayPal, si mimi tu, that is what you told me. Anyway, Tindi, endelea kaa na maduanzi wako wewe na your 27 viewers. Mimi wacha nikae hapa na watu wangu hao. Uliniambia ni ulitoka na rich friends ukaniacha na, eh?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Peace ndio ilimaliza Kapunye kwa ground kabisa in terms of viewership. Ndio kwa maana siku hizi akiona viewers anakimbia anatuma request. Hata kama ni story ya waganga yenye yeye mwenyewe anaenda kwa washiriki, kwa waganga, ataenda pale shamelessly atume, bora ameona viewership, ameona viewers. That is what she's doing. It worked against her. She didn't know this. Kwa sababu saa hii wale watu walikuwa na mtusi mpaka anafungua live anapata viewers, now they are friends. And now if you look at it like that, you will get to understand why history ya chama ni JB ndiye anatajwa three quarters, 90% ni JB anatusiwa, then 10% ni watu wa chama wanaadresiwa. Now you will get to know it because hao watu wa chama, they are not as vocal as me. Mtu kama Ella hizi mfungulia live amjibu, so anajua bado ataongea na atabaki kukua irrelevant. Now she has to stick with my name so that I can open a live na niongee, ndiye akimbie alete chat, akimbie alete recording. Saa hii kwa sababu ile content yao ya kuingia kwa ma WhatsApp kuangalia zile chat ni kama saa hii hawajaona kitu moto, wanaendelea kuscroll, wanaendelea kuscroll, wakipata ka recording utasikia wamekaleta. Hiyo ndio content wamebaki nayo. That is the only content. For those who are wondering venye nimeingia kwa hii story, kwa nini anatusi cho, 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 cho. Choo ilikuwa mboka yako. Choo ilikuwa mboka yako. That is why ulikuwa unakaa hivi. Then that is why you insisted. And thank God you said it kwa live, unataka kuorganize mchango. Ebu ona venye mnapigana na michango, Juliani ukashikana na mwingine very greedy. Ebu ona venye mnapigana na Bogibenda juu ya michango. Bogibenda ako na clients wake anataka, na wewe unaona ataku overtake pande ya michango. 'Cause you know what you get. Tukiwa kwa live ukichangiaga mtu unasikiaga akisema, "Umepokea 5000 hapo. JB, hebu angalia nimekutumia 5000 kidogo kidogo. Hebu angalia nimekutumia 7000." It is coming like that because kuna watu uko kwa inbox umeomba, mtu amekutumia, akikutumia 10, unakata 5, unabaki na 5. Juu hautasema ni nani.
Hiyo ndio biashara unafanyanga na michango. Eh? Otherwise ungekuwa unasaidia kutoka kwa roho, unasaidia maskini, haungeniita product of poverty. As if I came here nikasema natoka kwa Uhuru Kenyatta family. Eh? Haungeniita product of poverty. Wewe mwenye umetoka kwa political nini, you are suffering in US. Unaishi na mold kwa nyumba. Unaishi na mold kwa nyumba, unanyeshewa, unaamka na hasira kesho yake. Kwako ka shared apartment. Wewe ndiye mtu unajuaga nani ako na makaratasi nani hana. Just because Ella chose to stay with me, because ulipata Ella kwangu, doesn't guarantee you umnyang'anye pesa zake. Mtu kama Kemi ulimpataga na mimi. Kwanza Kemi alikuonyeshaga all the time na alikuwa anaiweka clear. JB is the one who is my friend. Diana, we are coexisting. She used to tell you on the face. I don't know how you are. Sijui venye ilifikia mahali unatusi Wakisii wote ati walileta ukabila. Eh? Mpaka unatusi mamake JB, mamake nani? Kemi.
We akome wa Kisii, akome wa Kisii, afunge mdomo.
Eh? Mara ana makaratasi, mara sijui nini.
Yeye ni ege sagane umbwa yeye.
Unatusi American citizen. De Cruz, ngoja kidogo nimalize. Mama Kemi is an American citizen. Kemi's parents ni wa Amerika. Walikuwa wanaishi US even the dad before he passed on. In US. And the mom lives there. Na mamake ikifika winter anatoroka anaenda Kenya. Kama sasa tunaongea sasa hii ni wewe ameachia snow. Anatoroka anaenda Kenya. That is how people who are comfortable they are living. Wewe uko hapo unaambia Kemi ana makaratasi. Do you even know Kemi's history? Wewe unajua Kemi ako na mamake hapo? Ama unafikiria alimuinvite kuja ndio ulikuwa unasema sijui nini, ati sijui anatombewa sijui hapo sijui nini. Zile vitu zote uliongea. Useless idiot. Wewe si tuliletewa kwenu? Hatukuletewa kwenu na Lady J? Eh? Mtoto wa politicians, mtoto ameishi kwa Raila. Hatukuletewa kwenu. Mimi sikuona anything, niliona place inakaa abandoned. Sikuona anything. Wewe utukome. Takataka wewe. Wacha tu nikupatie hapo ka relevance kidogo kenye ulikuwa unataka. Ati uko hapo umefungua live, umeambiwa ulipe deni ya chama, umefungua live hapo kunini kwa address JB na choo. Come with something new, tumechoka na hizo stories za choo. Enda ukakunie huko. Umbwa. Enda ukunie. Jota choo ya mamangu haiwezi pita kwa mlango umbwa hii. Enda ukunie huko. Hasira ikutoke. Mboka haikuivana vizuri. Enda kapiganie manini michango na huko. Wewe unaita watu product of nini na niliwaambia ni hizi michango ni mboka. Mliona hapa akinini akisaidia akijaribu kusaidia nini kuchangishia Sharon, si kumsaidia kumchangishia Sharon kuingia kwa mboka ya sasa it's clear ni mboka because you are not supposed to call people like that at products of poverty. Unaita mtu product of poverty na wewe mwenyewe uko homeless. Wewe mwenyewe unakopa what right left center na uwarudishii. Hati unasema huku niambia hauna PayPal. Eh? Kuna watu wengi unaambianga hauna PayPal, si mimi tu, that is what you told me. Anyway, Tindi, endelea kana maduanzi wako wewe na you are 27 viewers. Mimi wacha nikae hapa na watu wangu au uliniambia ni ulitoka na rich friends ukaniacha na walevi. Uliniambia uliniacha na walevi. Na ukijua ile peace iko hapa kwa walevi. Ukijua the kind of peace we have.
Na tuko na peace ingine we.
Eh?
Na fule hebu chukua mic.
Kunywa naye lazima tulewe. Hey!
Walevi sako.
Si yeah.
Hapa ni walevi sako.
Nakwambia walevi ndo tunalalanga kwa mitaro kila siku. Hata saa hii tuko tuna address tukiwa kwa mitaro guy.
Exactly.
Mwanamke muongo, unakumbuka sema ati hauna
Na bado
Tukose kulewa sisi. Eh? Ulisikia wapi akasakanaka? Akanyama vyaka.
Walevi sisi ndio tuko mjomba
Twende nalo.
Sisi ni
mambo.
Sisi ndio tuko.
walevi, tunapenda kamnyweso.
Mjomba nikupatie kiti.
Sisi ni walevi, ebu tunapenda kamnyweso.
Mjomba, should I give Cindy, Cindy rudi big screen.
Yeah.
Wacha tufanye hivi.
Timu walevi.
Ehe.
Aki, wacha nishuke kidogo. Nitaingia line, ni take break kidogo. Sijazoea hii ya kushinda kwa live mchana.
Eh, unaingia saa ngapi?
Nitaingia mapema kidogo, yani leo niko
Nini, ingia mapema.
Nitaingia saa 2, saa 2:30 latest mpaka around saa 5 hapo, mpaka around saa saa nne na nusu hapo, saa 5 ndio nifungue guest.
So sasa sasa JB.
Nitaingia tap tap kwanza.
Ngoja JB, sasa ukisema saa 2, ndio sisi tuko Kenya. Tuambie na Kenya time jamani.
Yeah. Oh, itakuwa saa 4 Kenya, itakuwa saa 4.
Ah, hapo sawa. Haya, enda ukapumzike.
Yeah, itakuwa saa 4. Yeah, let me take a break kidogo.
Nini?
Then tupatane baadaye.
Sasa wewe sasa wewe tuachie.
Guys, thank you so much for the gifts. Thank you everyone.
Thank you everyone. JB, sasa wewe tuachie sisi maana
Patane baadaye.
Sawa sawa, JB, acha huko
Yeah.
sasa tubaki hapa tuanze kutualo.
kwingine tuachie, tuachie hiyo side ingine.
Tuachie ingine sasa.
Nawapenda sasa. Hebu tualo basi.
We love you too, JB, we love you.
Love you too. Bye.
Bye wewe. Guys. He, haya. He. Na kwanza venye leo ni Friday.
Wale fungua mic.
Chukua mic, The Cruise.
Wacha sikia dudu kuu yako tu akiweka commercial.
Aha. Kai pia wewe leo lazima uchukue mic ukanyagane.
Mufula, relax. Aki ngojeni kidogo napima.
Kai pia wewe.
Aki pole napima nguo niko Paris.
Je, unajuanga Sky ukanyaga? Sky ukanyaga proper.
Sasa nimetumia TD location niko Paris napima nguo ndawatumia ngoja kidogo.
Ako Paris pia na anapima nguo ya wedding. Saa hizi tungoja ngoja.
Oh, wow. Congratulations.
Yes, so
Uko kwa inaitwaje gown fitting? Gown, inaitwaje fitting gown?
Yeah.
Gown fitting.
Don't
Hivyo. Mtajua wenyewe huko mbele. Hivyo. Hey, congratulations in advance.
Thank you. Na tuna only family and friends, close ones.
Huh? Oh. Lakini wewe usipime kwa gown fitting na utume picha ati ushafanya harusi. Hapana, lazima utuletee hadi harusi.
Aya, ndio inakutumia saa
We
Pige
hizi mbona
TD nikome.
picha za kwa gown fitting na iishe hivyo.
nakutumia.
Haya. Swale chukua, Swale ako wapi?
Ana.
Swale koma.
Swale bado ako wera. Ukiona hivyo kama aongei bado ako kazini.
Okay. Haya, D Cruz.
TD umesikia?
Ehe, niambie.
Unikome.
Rada, ilikuwa kuna mtu alikuwa anani request apande aongee, but sasa tena ndio hakuwa anapanda na kudrop alafu apandi.
Unikome. Sikiza, gogo.
Alikuwa alikuwa ehe.
Hiyo 300. We wachana na hizo story wewe.
Oh, okay.
Hiyo mia tatu gogo uende uchukue, uende ujaze mapengo. Na alafu unajua nimeona ukitingika tingika hivi, yani mashavu inatingika tingika ni kama uji imeshtuliwa tu.
Twende nalo.
Kiuji tu kimeshtuliwa tu. Hiyo mashavu nataka uende uunde irudi back to normal. Iache kukaa ni kama kikitu tu kimeekelewa hapo juu juu. Oh my God. Guide, mliona matiti vile zinatingika? Yaani zinatingika ni kama sijui zinafagia huku chini, ni ufagio zimefika huku chini ama nini zilikuwa zinafanya.
Twende nalo. Ehe.
Kichwa inakaa ile jogoo sijui yenye tulikuwa tunakula kitambo.
Ehe.
Ilikuwa inaitwa aje kale kajogoo?
Eh, ngoja. Ile inaitwa ile Chepkerker kwa Kikale tunasema chepkerkergat.
Kale kajogoo kanakuwa na tumatawi.
Gitai, King Gitai.
Sisi tunaitanga chepkerkergat, wakale tunaitanga hivyo.
Yaani uoni anakaako kajogoo kichwa, wig ni kubwa, kazi ni kushinda tu akisindiria tu hivi kawig kanasonga kusonga tu, sijui ni nini, ni kichwa ni ndogo inakaa full stop. Na unajua nimeona hiyo kichwa yake inafanana ya ule mama kayai paka nini panya meno mbili.
Ehe.
Nimeona nini kichwa yake zinafanana kabisa completely, tu vichwa tunakaa full stop tu full stop tumeekelewa hapo tu, alafu anavaa wigi kubwa.
Inashinda ikisonga tu vile tu anatetemeka. Huyu mama mia hata amenishtua. Dawa zimeisha hospital. Ah, TD acha.
Ah, twende nalo hapana. Hapo tu ongea, haichezi saa hii, twende na kanyaga.
Unajua kaka mtu vile kanachekesha. Hii video inachekesha mtu. Sasa hiyo 300 aende ajishughulikie nayo. Hatuitaki, tumemwachia roho safi. Hatuitaki hiyo hata ni ya ala,
Ngoja ngoja kidogo.
Kali ongezea yangu hapo.
Vidi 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 na umbwa zako, umbwa
Ngoja.
Kali ongezea yangu aende alipe rent nayo.
zako, patipati zako ni una, nani unaambia you are irrelevant we?
Toka hapa umbwa, beba patipati zako upeleke huko hivyo kwa wagonjwa wenzako, kumanina zako umbwa wewe.
Eh,
Umesahau kwenye wagonjwa wenzako wako.
mtoto wa malaya wewe.
Umepotea njia.
Naona msha konfirmiwa hapo watu wako Paris.
Umepotea njia. Hapa hivi hakuna wagonjwa, hapa ni walevi. Wagonjwa wenzako wako huko.
Takataka wewe, enda na mamako gogo ama ni shosho yako.
Enda ukutane na wagonjwa wenzako, takataka umbwa kumanina.
Nonsense motherfucker, hata una adabu.
Vidi wewe. Umesahau kwenye wagonjwa wako. Huku ni kwa walevi.
Mnatu confuse.
Halo, umepotea njia.
Mnatu confuse. Mnatu confuse. Sisi mabloga tunafikiria ni Nafula mnacharazana na nani?
Ala. Ati sasa, hebu endelea Kali.
Kali chukua.
Hapana, hatuvurugani hapa, tunakuanga hivyo, ni walevi. Anyone can talk anytime. Kwa hivyo bloggers, mkienda huko kurecord record matakataka zenu, mkisema tunavuru, ni takataka imeandika hapo sijui nini hapo, ati irrelevant, irrelevant kama huyo mkundu yako. Enda utoe hiyo mkundu yako uweke ama utoe mkundu ifanye mdomo yako. Takataka wewe, ama ni Gugu anaandika hapa, ama ni wafuasi wake. Hiyo vidi nimekumark, nikupatane na wewe mahali pengine nikiwa moja.
Wagonjwa wanaenda kwa gogo.
Takataka. Hebu aende atibiwe, atengeneze hiyo mwili yake. Tunataka kumwona akiwa laini. Unajua leo hata ni kama dawa zimeisha, dawa zimeisha manini kwa hospitali.
Leo thank you.
Nasikia hata insurance haifanyi, haifanyi kabisa.
Wanapotea njia. Eh?
Wanapotea njia. Mimi hata nashangaa ni nini shida, na huku hatuna madawa, huku tu labda tuwapatie pombe. Pombe ndio maneno yote hapa.
Juu mkubwa wao amepagawa. Hawamepotea njia juu mkubwa wao amepagawa na mashetani.
Wewe
Thank you Leo.
Eh? Ayo huoni venye mkubwa
Thank you
aende akuje
wao
Jona.
na real account yake sasa.
amepagawa? Hadi ameshtua wagonjwa wenzake wameanza kukimbia huku na huku wakipotea njia. Eh?
We
Hebu endeni mkaongezewe madawa huko. Huku hivi sisi si wagonjwa.
Wadada huko.
Huku si tu ni walevi. Tunachapa mashot. Eh? Na tunawakanyaga.
na hatutambui, ndio weekend weekend hata ilianza jana.
Yaani huku hivi vindu wanasemanga aje vindu vulai.
Vindu vulai.
Eh?
Mambo ni vulai.
Mambo ni vulai huku hivi. Hatuna stress, tunachapa tu mashot. Eh? Watu wako na stress wanakunywa pombe. Eh? Nyinyi wagonjwa ndio mko na stress. Sisi vindu vulai huku hivi, mambo vulai.
Vindu vulai.
Eh? Tunachapa job yetu, tunakuja tunachapa tu shots.
Na sasa we Nafula ngoja. We Nafula.
Eh?
Kwanza atuletee picha kama ya nani ya Sky whereby inaonyesha kabisa yako Paris kabisa hivyo.
Labda aone view sasa ama aende aka Google.
Aenda atakatafute makaratasi kwanza.
Agoogle watu wenye
Sasa we TD, ukiangalianisha hiyo picha uko nayo hapo na hii ya Sky, unaona zikifanana? Wewe unaona zikifanana hata zinaendana hata kwa dakika moja?
Eh, hebu angalia.
Haziendani. Kawaida
Oh,
Hebu angalia rubani
unatoa wapi hii?
by the way, ngoja.
kama rubani.
Ati?
Rubani kama rubani, eh?
Mm.
Eh, omwana inyanya. Omwana indumbu. Eh?
Thank you Leo.
Wala ndege.
Omwana litore. Eh? Angalia mtoto. Toto si toto. Wachana na wale wagonjwa wako umekaa nao hapo hivyo, Wamevaa manguo zenye zime nini?
Thank you, Chia.
Zimetafunwa na ng'ombe, hata hawana nini pasi.
Thank you guys.
Like what the hell? Au wagonjwa wako ni manguo gani hizo wanavaa? Ama huko Germany hakunanga nini inaitwaje?
Zile nguo za wazee.
Pasi, hakuna pasi.
Kwani
Wagonjwa wako wanavaa nguo zenye zimetafunwa na ng'ombe.
Oya, thank you Chia.
Hii, we can't be the same oh. Eh? Sisi timu walevi ni timu tumejiamini.
Kwa big screen tafadhali.
Eh? Team we don't give a fu. Eh? We don't give a F about anything. Huh? Ebu Kali, endelea kukanyaga. Chukua mic, kanyaga. Tuendelee hivyo hivyo.
Unajua mimi nasikia nikanyange mtu yeyote tu, hata kama tu hajanifanyia kitu. Nasikia nikanyange anyone.
Kanyaga wote.
Sahii tumelewa, kanyaga, pita na wao.
Nafula niliacha kama tuko hosi.
Tumelewa.
Kwani tulikuwa discharge?
Nakwambia unajua nini? Ona, unajua anaonanga kama Ella ni weakling. So Ella akapanda YTK kujieleza. Nakwambia aliamuka hospitali. Alikimbia na wheelchair hadi kwa nyumba. Au hujaona venye anakaa?
Mimi kwanza hiyo video haki.
Unakumbuka ile siku nilikwambia?
Ngoja ngoja nikuonyeshe video alifika tu hivi hata hakuchana wig. Yeah?
Gidi, unakumbuka ile siku ulisema ameenda surgery, nilikwambia nini? Mkianza kelele atamka kutoka kwa surgery.
Yes, you told me that.
And you see, that's how it is.
Wacha nikuwekee, wacha Usikue nyuma. Ngoja. Guy, ngoja uone venye alikimbia kwa nyumba na manywele venye inakaa. Soma comment yangu sawa. Ngojeni, ui. Sikuwa nimesahau. Ngoja muone. Ilikuwa hii.
Ngoja ngoja ngoja, munipe mic, munipe mic. Unanisikia vizuri TD?
Nakusikia.
Swale bro, mic chukua.
Naomba mic.
Chukua mic, chukua mic.
Huyu malaya mzee alikuwa kwa anasemaje huyu mbwa takataka manispaa? Imebidi niingie ndani ya gari ndo nimuongeleshe niongee like seriously. Nimesikia anatoa address anasemaje, muniambie, munipe feedback mimi nikanyage nikienda nikiendaga.
Wewe kwanza wewe umeambiwa una maisha, utaishi kuomba Pampers na hata kesho unakaa katikati ya wamama.
Kumana Hey! Mwanzo wacha niwaambie rich friends, a minute kidogo.
Ati unakaa katikati ya wanawake.
Mimi rich friends, mimi naomba Pampers jamani, Pampers za Baby Aziz zimekwisha tangu jana. Mimi naomba Pampers, wenye walikuwa hapo mnajua hilo. Kwa hiyo Pampers lazima, mimi sina maisha lakini niko kwangu.
Na mimi akasemaje?
Nataka mumwambie Kapunye, mimi wazazi wangu
Anasema nyinyi ni Wakisii wajinga.
Umbwa yeye kasia mama yake mzee mabaya.
nataka mumwambie Kapunye, sikizeni guys, naomba mic jamani, nataka mumwambie Kapunye, mimi wazazi wangu walinitafutia pesa kitambo, sawa. Saizi mimi kila hapa na la za ukoo na la benefits za wazazi, sijaanza kula zangu, umenyelewa? Alafu nawaambia guys, Pampers ni by fire by force. Mimi hapa saizi Baby Aziza na Pampers. Nilisema mi kazi yangu ni kutia mimba, nyinyi kazi yenu ni kununua Pampers. Hapo kwa Pampers is where we drew the line. Mwanzo guys, namba iko kwa bio, namba iko kwa bio, mcheze kama nyinyi rich friends. Pampers lazima Baby Aziza apate liwalo na liwe. Mimi sina maisha kumshinda yeye chokora mwenye ako na eviction. Yeye saizi akija Kenya atafanya nini? Ako na achievement gani Kenya? Ako na achievement gani Kenya kama si shamba ya kwao yenye iko na nyumba ya udongo tulionyeshwa na Lady Jacqueline? Ako na achievement gani? Ako na nyumba gani ambayo kwamba anaweza jibrag nayo saizi Kenya, aseme this is my property, this is my house? Ako na achievement gani? Takataka yeye manispaa mwendazimu ananiambia mimi sina maisha. Yeye ana maisha gani yeye? Mimi nafikiria mimi niko Kenya, naishi Kenya, lakini nataka kumwambia Kapunye, maisha nayoishi mimi yeye hawezi ishi, sawa?
Kanyaga, kanyaga. Kanyaga Swale.
Hata akiwa huku Kenya na kuombaomba kwangu, maisha ninayoishi mimi wewe huwezi ishi Kapunye. Wewe ulifika Ulaya bahati mbaya, shukuru Mungu, na Ulaya imekushinda, ndio maana uko na eviction. Wewe unatuambia kuhusu maisha, unatuambia kuhusu hatuna maisha. Nitabaki nakwambia kuombaomba ni by order, by fire, by force. Na sura yako mbaya hiyo kama mkundu wa nguruwe, sura mbaya kama mashavu ya kuma ya nguruwe.
Mbwa kabisa. Huyu mwanamke anasemaje huyu? Lipa pesa za wenyewe za chama.
Sura mbaya kama mganga mwenye kama kiatu ya mganga mwenye alikufa.
Utalipa pesa za wenyewe za chama na eviction inakuhusu. Sawa, usituletee ujinga hapa. Unatuaddress kama nani na matakataka yako na sura yako ya kuparara kangozi ya mamba hiyo. Sura ipakiki hata mafuta, mbwa mmoja wewe. Unatuambia nini? Eti oh, hatuna maisha, tabaki kuombaomba. Nitakaa katikati ya wanawake kama nilikaa katikati ya kuma yako, hata katikati ya wanawake nitakaa. Kuna shida gani? Sawa, nitakaa. This is my choice. It's either nichague nikae na wamama ama wanaume. Nitakaa na hawa wamama hapa, nitajibana hapa hapa. Utafanya nini Kapunye? Tafuta maisha. Wewe nenda kapunguze mashavu ya kuma yako kwanza, mbwa mmoja wewe na mapengo. Dentures ni pesa kidogo sana, unashindwa hata kununua dentures. Unakuja hapo unatuambia tuna maisha. Mimi na wewe saizi tukiwekwa pamoja, tukiambiwa saizi tusimame tu tuangaliane, we ni chokora kabisa, utatupwa na huko. You cannot even fit in my shoes Kapunye. Ndani ya kiatu changu, kiatu ninachokivaa you cannot even fit in ndani ya nini. Inakunulia wewe McDonald na mtoto wako mnakula huko for a week. Mbwa wewe. Natuambia tuna maisha sisi. Sisi wazazi wetu walitutafutia pesa, especially me. Nilitafutiwa pesa kitambo sana, takataka hii ya manispaa. Unaniambia nini wewe? Unakuja hapa unatudanganya ulikwenda Paris. Paris gani? Unakujua Paris wewe? Labda Paris ya Homa Bay. Wewe mtu uko na paperless, ICE wanakutafuta left right. Mwanzo natamani ukutane na ICE wa kupiga ngumi ya hiyo kuma ndo tu. Wewe jifiche ndani hivyo hivyo. Manake ICE akikupata saizi wewe naona utakuwa deported huko South Sudan. Hatukutaki Kenya. South Sudan wewe si wa kwetu wewe. Sawa? Tuletee mwanamke una maisha na wigi yako ya synthetic, wigi yako ya 2 cent. Unakuja hapo unapiga sima kelele. Unakuja unashindana na watu ambao wako na rich friends. People with rich friends. Unakuja unashindana na watu ambao wako na matajiri. Wewe ulisema uko na rich friends. Rich friends na hujalipa rent 6 months. Kazi yako ni kuongea tu records za watu, zako zimekushinda ndo haya. Mwapenda kuongea mambo ya watu, ya kwako yamekushinda. Takataka manispaa, undu wako kabisa, kumanyako kumanina, umbwa ina mapengo yake kama jini. Angalia huyu Fatuma mchafu, unatupigia sisi makelele wewe. Wewe kuna mtu gani unamfika hapa TikTok wewe? Na sura yako mbaya, umekwenda umefanya body wako, umejikausha kausha, umezidi kwa chokora. Na chokora is where you belong. Nakwambia wewe chokora, it is where you belong. Wewe Kapunye, wewe unavaa tupo huko nje ukochiwe na rafmuli jinsi ya kulala chini ya bridge, umbwa takataka manispaa. Wewe Kapunye, don't dare us. Tunakuangalia tuna maisha yako wewe umbwa wewe. Wewe mwenyewe unaishi maisha mbele isimami nyuma ikae, unatupiga makelele wewe. Maisha yako yenyewe hoe hae hayaeleweki. Nyumba iko na mold, nyumba inavuja na uko US. Wenzako wanakaa US wanaishi maisha vizuri, wametafuta apartment nzuri nzuri. Wewe unakaa nyumba ambayo pia iko na mold na imekushinda kulipa. Mbwa mmoja wewe unatuambia nini wewe? Eti wewe hauna maisha, kazi ni kukaa katikati ya wamama. Nitakaa katikati ya wamama, shida iko wapi? It is my choice. Takataka manispaa, mbwa mmoja. Angalia huyu mama anatuambia nini huyu? Wewe unajiona uko na maisha kabisa. Chokora wewe, con woman, mwizi wa pesa za chama wewe. Thief. Kwanza leo tunakuita mwizi wewe. Tukikushika tunakutia tairi Kapunye, takataka hii. Natuambia nini huyu? Na lipstick zake hizo za matakataka na meno yake hayo ya matakataka. Angalia huyu mama huyu. Unakuja hapo unatushautia na play recording. Ungemaliza kucheza hiyo recording yote venye Damsa amesema, mbona hukucheza? Aibu naona mimi. Angalia huyu. GoFundMe nitakwenda huko nitoe $1 yangu. Hizo za kuombaomba nitakutolea $1. Nimesema each one of you hapa guys, nitawatolea $1 $1 on her behalf.
Kanyaga.
Umbwa mmoja itakataka manispaa. Anatuambia nini umama huyu?
Kanyaga Swale, kanyaga.
Pulali onger. Pulali onger chembelecho duduku. Angalia huyu mama. Usitupimie hewa hapa. Wewe mwenyewe ni chokora saizi. Wewe mwenyewe saizi maisha yako yako kwenye mikono ya mtu, hujui utafanya nini. Rich friends ndo hao wamekuchoka. Au rich friends wenye wanajiita na rich friends. Rich friend unapata tabu. Mimi saizi I am proud of myself nikisema niko na marafiki zangu hapa, nikiwa na shida they will stand with me no matter what. Watasimama na mimi vovote vile, si wewe ambao watu wamekuchoka uko nyuma ya tent wanakunafikia. They don't like you, they hate you. Wanakutolerate tu juu wanakuonea huruma.
Wanakuonea huruma wewe, ndio maana unaona unaongeleshwa ongeleshwa, lakini they don't even nini, basi tu wako na ile ubinadamu, hawataki wapate madhambi kwa Mungu, and that's why they tolerate your madness, they condone your madness. Mwizi mkubwa wewe, utaregesha pesa za watu takataka manispaa. Chukua mic TD, undu wake.
Dadeki swale kanyaga umbwa yeye kanyaga kuda dadeki.
Solo hujamaliza.
Mwanzo guys, sina pesa za Pampers. Pesa za Pampers za Baby Aziz jamani, rich friends.
Solo hujamaliza.
Nimesema rich friends jamani, namba kwa bio. Nilisema kazi yenu ni kulea mtoto, kazi yangu ni kutia mimba. Mtoto ni wenu wa TikTok. Pampers mutanunua by fire by force jamani. Namba kwa bio, muende mupitie huko kwa bio jamani, namba iko huko, mununue Pampers, diapers lazima mununue, ni za mtoto za Baby Aziz. Hiyo ndo mboka yangu yenye niko nayo hapa. Mutake musitake, muniongelele vipi, muniite chokora, muniite ombaomba, mimi nitaombaomba, naomba Pampers guys, sawa?
Sasa
Mimi si kama wewe unajifanya utaki msaada na unataka msaada deep down, sawa guys? Namba kwa bio, umbwa kabisa, takataka manispaa, blood fucking mshenzi type huyu wahid kusmul ummuka wewe naale kabisa buklaane, ngoja nimtukane mpaka matusi ya Kiarabu, takataka. Nime mute guys,
Maliza kukanyaga hapo mali. Hujamaliza?
apumua kidogo, acha ninywe maji kwa madam,
wacha kupumua, kunywa maji kidogo jamani.
Ya zeki ya kelba, wacha niongeze Kiarabu yangu.
wataka nishikwe na blood pressure kama yeye.
Ya zeki ya kelba majinuna. Eh? Pulali onger.
Zubul humar kabisa,
Hiyo ni dudukue.
Kile kalb majnun.
Zubul humar mal'un khabisul amal
Majnun kalb kalb
Aha.
naale
Ya kelba
Kulisek.
ya
wahid
majinun.
kalb
Kulisek.
kusmul ummuka kusmul ummuka takataka manispaa zubul humar wewe, mboro ya punda na sura yako mbaya hii kama mboro ya punda mani
Ndio hiyo. Ah. Ya zek kulizek umbwa.
Majnun kalb. Inta majnun, inta majnun.
Ya kelb.
Diana Rose Gogo, inta majnun.
Kalbu wahid kabisa, takataka hii
Kalb wahid.
Kulizek. Kula mafi yako. Endeni mkagoogle hiyo. Shamuta, hebu mniongezee Team Gulf, Team Gulf niongezeni.
tarmuta kidogo
Watu wa JB wamelewa.
kabifu amal wewe
Imagine tunaongea na hatujalewa, tuko kazi na tunaongea hivyo, wacha tulewe.
eghafika neke imere takataka nimeongeza na anakuongezana kibadula ishipoto,
Muongeze ingine mwambie embereye.
Ama vivo senyuma.
Ama bieye.
kila mtu amtukane kikwao, kiko matusi ya kikale TD.
Akasaka ndevu sege sono.
Ege saganeke.
Nyoko. Nyoko ama vi.
Nyoko.
Nyamavi, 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 nyamavi akasaka naka nyoko.
Mimi nimerudi ndani guys.
Ege sonic.
Nyoko, nyoko, nyoko
Keleb.
Shipoto.
ege saganeke.
Akasaka ndevu sa.
Shipoto shia kumao.
Shiboto shituna shiboto shiboto.
Oh, enge mondo gese. Hey, jamani.
Ya
Oh,
Esuruali ya mavibosa.
kelba kapunye.
kapunye.
Nyoko.
Diel, bunda, bonda moti.
Nyamavi. Esuruali bosa nyamavi ege sono.
Ochie.
Kapunye pier dier punda moti chiet. Ehe, ingine ikuje guys.
Ng'ony punda.
Ng'onyi punda. Ingine ikuje. Kwani kesho.
Ingine zikam guys.
Ingine ikuje. Pulali onger. Hiyo ni dudu.
Motherfucker.
Kumanina mafi takataka chokora ofuokoti.
Nyamavi esuruali bosa amavi. Nyoko.
Nyoko enyumere.
Ushokot.
Jamani. We. Ai.
Kana hizo pesa na utawahi sikia ukiitishwa tena. Our rich friends, our rich friends wameachana hata nayo.
Hiyo pesa ndio inamwangaisha, inamwangaisha.
They don't need it anymore. They don't need it anymore.
Karma is real.
Hata eri angefungua live watukanane, angetusi hela, angenyamaza tu.
Mabembe, mabembe wewe. Olundi Meru gogo. Olundi Meru.
Sahi hata ana regret kwa nini
Nyabasaba
Nyamagasa
aliongelelea Ella na
extra
Exeta
ametumiwa lion.
Igoro.
Igoro.
Motherfucker da. Idiota stupid Islanda.
Andikeni ingine guys, andika ingine.
Nyakojeza mafi bure.
Andikeni ingine.
Enyuma bosege sono. Mabiaya.
Na mjua hata haijafika hata saa 4 usiku na mumelipuka.
Andikeni ingine guys.
We, Kapunye leo atalala wapi jamani? Matusi
Manoa Engende.
zimeenda group of schools.
Manoa Engende wewe gogo umbua. Manoa Engende. Ingine ikuje guys.
Uso inakaa kama shipoto ya mkundu ya umbwa. Kasia. Soboto soboto soboto. Maskwende.
Andikeni ingine guys. Andika ingine. Ya Zek ya Kelba Akilzek umbua kumanina majinuna.
Engende enyoro.
Engende onyoro gogo. Engende nyoro.
Hii yenye nani?
Engende ya mabibosa nyoko inyuma.
Hii yenye Geoffrey anapenda kusema sana inamaanisha nini guys? Sijui anasemanga hivi.
Nini hiyo?
Simbiri. Simbiri gogo.
Nyamo hivi simbiri ama bibose inyuma egesona gasakana na mabinyoko inyuma mabiaya.
Hapo sasa enyuma ere.
Nyasuruali bosa.
Enyumere.
Empere ime ama bibosa.
Acha nikwambie kitu.
Sianda matindo tindo. Eish. Andikeni ingine. Engesoneke. Ndongo. Ndongo modhi. Twende nalo guys. Ehe.
Mwonyi punda idiota umbwa. Mkosa meno wewe, gasia ibilisi shetani mkubwa. Sura inakaa kama kiatu ya mganga mwenye alikufa Januari. Mbwa hii.
Twende nalo guys. Eh? Watajua wenyewe huko mbele. Olundu Meru. Giguru. Eh. Malini Ngweno. Ah, twende nalo. Nimerudishwa Kenya guys. Nimeambiwa nikapak. Nimeambiwa nikapak nirudishwe Kenya.
Jachien madhako. Jachien madhako gogo.
Sundi ya chie, hii ni gani? Sundi ya chie. Sundi ya chia. Mwandani.
Hiyo ni chiai, chiai.
Sundu chiae.
Chiai. Oh, chiai. Yo.
Ehe. Sundu chiae wewe gogo mbua.
Jachien.
Vampire. Twende nalo. Ehe. Ngoma ya motumia. Ehe, hiyo naye najua. Ngoma ya motumia.
Ngoma ya mothumia hiyo ni gani sasa?
Ngoma ya motumia.
I think that's Kikuyu. Tunafaa to represent all tribes guys.
Ehe.
Kiluya, oh, Kiluya na follow ishasema tayari.
Nishasema shipoto.
Wamasai pia represent.
Keino
Wamasai pia mrepresent jamani.
Ekebengi.
Usingizi na mtani.
Ekebengi. Nyasembo. Hapo sasa.
Wakarindi.
Wakarende.
Go Wakarindi. Gogo makwapa ya siafu wewe.
Gogo makwapa ya siafu wewe. Ehe, twende nalo guys. Twende nalo.
Mara vyoyo nyamavi.
Sasa neke commercial break.
Eh?
Ah, hebu tuweke huyo akitingiza matiti zimefika kwa magoti. Bogoro, mogoroki, mogoroki.
Ai. Mogoroki.
Pekee Sky aone.
Ehe.
Ngoja, kumbe Sky hapo ameona.
Hebu tuwekee akizungusha hiyo matiti yenye inafika kwa magoti. Ni kama hananga hata bra. Ama ni bra, bra ilikosa ya kumtoshea. Matiti zimehang zimefika huko kwa magoti. Ndio huyo. Ako wapi Sky?
Ui, Saitan, Saitan, Saitan. Shindwe pepo.
Look what we are dealing with. This is what we are dealing with.
Look what we are dealing with, guys. Sisi karogwa tena.
Enyewe ni chizi.
Dangote babala, Simba babala, Chibu babala, Mondi babala, Zombi babala, Magufuli babala, Majaliwa babala, Wasafi jamala. Suka ukipanda na ile shati na vua, suka ukipanda na na vua, jamani na vua, mama na vua, Maseno na vua, kuna basata sina piga yote, uwezi, ona piga yote, uwezi, ona piga yote, uwezi, inapiga yote, uwezi.
Hey.
Kale napiga yote, uwezi, ninapiga yote, uwezi, mama napiga yote, uwezi, wewe napiga yote, uwezi.
Hey, habari zenu? Mko vipi?
Haya. Ngoja ngoja haraka haraka before nibadilishe.
Nining'inia kwa madado ya mbinguni.
I am like a crocodile in the water.
Huko ni akitoka
Kwa bahari ya mbinguni.
hospitali.
How are you?
Akiandamana na mgonjwa mwenzake.
Nguruwe hujikaanga na mafuta yake.
Nining'inia kwa madado ya
Ah, you guys. Hey. Hebu sasa tutafute mahali tusikize tu watu, tuchill, tusikize tu watu sasa. Hey. Juu yo.
Hey, we
Hey. Hey.
kumbe tunaweza trigger mtu. Kumbe. Hey.
Nakwambia leo atameza dawa over, atameza leo dawa overdose.
Hey, Maria Tieno.
Overdose leo. Lazima.
Eh? Sisi ni walevi. Tunapenda kamnyweso.
Napenda kamnywezo. Ehe.
Tunapenda violence. Tunapenda vita. Bring it on.
Nakwambia,
Didi,
alete tu. Yes.
mbona naona duve yangu kwako? Acha nikuonyeshe.
Koma. Si unajua mimi na wewe ni kitu kimoja. Koma.
Mimi sinanga shughuli na mtu unless you come for me. Hii ndio picha walikuwa wanachamba jana. Umeona?
Walai tena. Ode Cruz sasao. Guy. Damshi wewe. Guy.
Ehe.
Angalia ndio angalieni mikebe wenu anaanikwa guys. Ona venye anakaa wametoa.
Wacha tusikie.
Nilikuwa ushai kulwa mpaka miguu zina unaanza kugandaganda miguu. So I needed to go stretch my legs ndio nikuje nikunjwe kunjwe tena. Nikaambiwa na imagine somebody is hating on me na wamekaa kwa TikTok 24/7 shouting na mimi niko vacation. Salala.
And they have also debts, yeah, rent debts and all that. How could
Imagine ni tarehe 8, bills paid in January. Nani wazimu kama mimi? Baraka tele.
Amen.
Eh? Bills paid, Christmas completed, hii ndio tunafilisikanga, lakini we are catching flights. Kama saizi nimetoka kuride ATV. Kema nyebwendo uride moja, sijui niwapostie. Ubaya niko na mpenzi wangu tumeketi hapo na sasa
Hatuna pesa.
Lazima nimfiche kama bangi.
Hatuna pesa.
Siku yake ya harusi. Venye wewe unaona sio kenye mimi ninaona. Mimi ninaona France watu mtu akifanya harusi. Usiniulize V8 bwana harusi ako wapi? Tafadhali msinitafute maneno. Msiniulize V8 hatuoni kipete. Usiniulize V8 hizo gauni ziko huko nyuma ni za nini? Usiniulize. Niliwaambia mimi sina mtu. Mimi sijaolewa. Mimi sijafikiria kuolewa and I am single and comfortable. Sijaifanya harusi. The last time I checked when my sister was wedding, siku ya gown fitting kwa nini, hata mimi nilipiga picha kwa gown. Uchokozi, naweza kusema V8 kasema mimi nimesema mimi kama V8 nilipima gown, sister yangu akipima gown. Hapa ni France. Watu wengine wamejifanya hii TikTok, mimi mnajua sana, mlisoma extra lessons. Wameshakimbia kwa Google, wameenda wamegoogle. TikTokers wakina nani? Wamekuja na information ya mwenye gown wakatuletea kwa TikTok. Hao ni wenye walisoma excess. Shimala bandu shule haziko huko vizuri. Mimi na kwanza nilisoma Maremwa Primary School. Mashule haziko vizuri. Mimi sikuenda kwa
Ngoja V8, niko na swali. Hii nguo the original picture ilipigwa wapi?
Enda kwa Google. Si uko na hizi vitu. Mimi nimesema sikuenda shule. Si kwa nini hamnisikii?
Picha ilikuwa France, lakini mwenye kuiba picha ako Pennsylvania. Hebu change grid, hatuoni somi comments. I need to be able to read comments.
Afadhali uko nayo kwa inbox.
Inaniokota.
Angalia pasta,
Oh, the original picture si uweke.
Nimeshakupea off.
Na hiyo siku ya harusi si alikuwa ametosha na the size of my car. Huyu sio yeye. Ebu
Tena kwa vacation na be wake.
Toa hii grid. Tusome comments.
TikTok yezi mruhusu akae na be wake. Nini nakusumbua? Suka jini pole pole.
Umekumbuka umesikia amesema amekula nini? Ha?
Lakini hebu tukue serious. Watu 200 plus. Hebu mhatimi the host na mguze ka live goal. Yaani niko hapa na wa entertain. Na nikicharazo unasikia tu huyo V8 na hiyo chinjopo yake na hiyo matako yake.
Kesho atawashika one by one. Ako tu hapa atawashika kesho one by one, including me.
Mimi nimerudia na nikasema sijasoma na tena mimi sikwenda Google, na tena zaidi ya hiyo mimi nimesema huyu ni Diana ako kwa church France akifunga pingu za maisha. Mahali mmetoa answers zingine, wengine mnasema hizo ni gowns, hiyo ni gown fitting, hiyo ni showroom. Mimi V8 sijasema. Sasa tunaona Sandy anacheka kwa nguvu. Sandy, nimekublock 2 weeks suspension. 2 weeks Sandy is blocked on my life. Juu anacheka kwa nguvu. Jana niliwaambia mkikuja hapa hakuna kucheka kwa nguvu. Yaani nakuuliza Diana, unajua kuna kitu moja Diana ajui. Hii TikTok ya saa hii si TikTok ya kitambo. Pole. Wewe uko block 2 weeks. Hii TikTok ya sasa, unajua kitambo Diana alikuwa anafunga live, anaongea, anafinya, anaweka kizungu, anafanya nini?
V8.
Hmm?
Harusi si ya saa hii, ilikuwa ya kitambo sana.
Si tumekuambia ni ya kitambo, lakini sio tu wanafunzi wa TikTok. Mimi sija sikia huyu msichana kwa nini asikiagi maneno? Hii harusi wamesema si ya sai na si ya Diana, na wamesema na si hata Lakini mnaweza ulia mtu maono kwa hii TikTok. Unaona nyinyi? Mtu mwenye umeenda kwa Google wa kwanza, Mungu anakuona. Mungu anakuona. Mbona ulifungua watu macho? Unajua hii picha this person ameface na huko. So lazima mngebuy hii idea that huyu ni V8. Hakuna venye mngejitoa hapa that huyu ni V8 when V8 was black. Lakini the fact that mliamua kwenda kwa Google, mnataka kwenda France via Google, mmeharibu kila kitu. Na wapo niwaambie ni 2026 date 9. Tuwezi Januari hamwezi anza hivi kwa sababu tutafika Disemba ati ama naona za na mjue hiyo saa amefungua live akachukua paka oil akamwaga mwaga akaongea na ancestors. Kwanza mwanzo wa live amedansa akatingiza matiti katikati ya live akitaka kuchambana, akaleta oil akanyunyuzia nyunyuzia nyunyuzia, akaongea na ma ancestors wa huko kwao. Mimi unajua, mimi shida yangu ni when you talk to our ancestors from Shimalavando, my friend, umewaamsha. Sisi wale tu, watu kwetu tukizika ancestors tunaachananga wanao wakae mahali walikaa. Wanyanza naona wanashinda wakiamshwamshwa kwa hii TikTok. Me where I come from, even naming is very sensitive. You don't just talk about the dead kuamsha ati amuka ufanye nini. Unataka waamke, watakuja. So kidogo kidogo akacharaza JB, akicharaza anachukua mtu mwingine, akataka break anashika JB, akakaka anashika. Sasa leo imekuwa sana sana JB dance D, JB dance D, JB dance D, JB dance D. Now there is a recording that she played, na ubaya ni hakucheza hiyo recording yote. Dance D amesema tafadhali Diana acheze hiyo recording yote. Number two, na mimi ni analysis yangu na ni maoni yangu na nimewaambia msijaribu kunitafuta uchaguzi 2026. Mimi napeana my opinion and in fact I am entitled. Sitaki kuongea English. In fact, opinion yangu ni yangu. Now, Diana anaongelesha Damsd kwa recording, alafu yeye ndiye anapeana masharti that urudi, mtu arudi kwa chama, unatoa chama yote, raundi inaisha ndio unatoka. Guys, chama genuine V8 peke yake hawezi toa sheria za chama, na watu mlikuwa kwa hiyo chama wote mseme V8 ametuambia vibaya ama nimewambia vizuri. Mimi nawasumbua, hebu niwaulize, hamwezi form rules za chama katikati ya chama. Sheria za chama zinafomiwangwa before chama ianze. Mnaacha mtu mmoja atengenezea chama katikati ya chama kama chama inaanguka. Sasa niwaulize, na ndio unaonanga ni vizuri nasemanga na nitaanza kuwachezeanga TBT. Siku hakuna chai nacheza TBT za watu kwa hii TikTok. Hata mkipata za V8 mnaleta tunacheza. Kama yangu kuna yenye nimekutana nayo juzi na nitakuja kuwachezea hapa. Siku nilipanda kwa Boscan nikiaddress watu wenye walikuwa wanaitisha Nyako mchango accountability, nikawaambia mpaka maana ya accountability tukiwa na Nyako kwa guest. Nilipatana na hiyo clip juzi nikajicheka nikakaa chini. So nitakuwa naleta TBT za watu hapa. In case una join TikTok ukiwa mgeni, you should know people. You should know us tunapandanga kwa guest, kwa sababu before uingie kwa chama ya TikTok unafaa kuwa unajua V8 anaweza chizi akaanza kukulipa deni.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.